Mwanaume, nitakushauri kila kitu, lakini sitokushauri wewe kuwa step father. Sitokushauri wewe kuwa baba wa kambo. Ukikutana na mwanamke ana mtoto au watoto na ukaamua kumuoa, hilo mimi siingilii. Hayo ni maamuzi yako binafsi. Lakini kitu ninachokushauri kaka yangu, using'ang'anie kuwa baba kwa hao watoto. Ikiwa baba yao yuko hai na anaweza kubeba jukumu la kuhudumia watoto wake kikamilifu, kaka yangu kaa pembeni, acha huyo baba awajibike kwa watoto wake. Acha huyo baba asimamie jukumu la malezi kwa watoto wake. Using'ang'anie wewe kuwa baba kwa hawa watoto. Hata huyo mwanamke asikudanganya akakwambia mimi huyu mtoto nambadilisha mpaka ubini, au hawa watoto nawabadilisha ubini wawe watoto wako, simtaki yule baba. Usiingie kwenye mtego wa namna hiyo kaka yangu. Kama baba yao anapumua, yuko hai, ana nguvu, anaweza kupambana akawahudumia watoto wake, mwache awahudumie. Najua hii ya leo ni chungu sana. Huu ni ukweli mchungu sana, na ninajua watu wengi sana watakasirika kwa mimi kuzungumza ukweli huu. Lakini kaka yangu, never, sitokushauri wewe kuwa step father. Hebu angalieni kwenye familia zetu maisha yanavyoenda, mtanielewa. Mimi nawashauri kwa nia njema tu kaka zangu. Kama baba wa hao watoto yupo, mwache tu ahudumie watoto wake. Kaka zangu, tunatokea kwenye familia zetu ambazo tumelelewa kwa upendo. Tumelelewa na mama pamoja na baba, lakini bado tunawachagua mama zetu kuliko baba zetu. Bado hujifunzi kitu. Hujifunzi kitu, ufungui macho yako ukaelewa. Kaka yangu, utawasomesha hao watoto shule za gharama, utafanya kila kitu kwenye maisha yao, utawahudumia kikamilifu, utawapa mpaka upendo wako wa mwisho, lakini hutoweza kuwa muhimu kwenye maisha yao kama baba yao mzazi. Pengo lake lile huwezi kuliziba kamwe. Kaka zangu, kwenye familia zetu hizi tunalelewa kwa upendo. Baba zetu wanajitoa kwa kila namna na bado tunawapa thamani kina mama kuliko baba zetu. Bado unataka kuwa stepfather? Hey, shauri yako. Shauri yako kama mpaka leo huelewi. Waulizeni akina baba, wanajua jinsi wanavyoteseka kwa kuona nyinyi mnawatenga na kuwapa thamani ya kina mama kuliko wao. Waulizeni baba zenu wanavyojisikia. Halafu wewe leo hii umekuwa mtu mzima unang'ang'ania kuwa stepfather. Oh, huyu mwanamke anasema baba wa hawa watoto hana muda, baba sijui nini na nini, baba alishamkosea, kwa hiyo anatumia ubini wangu. Ndugu yangu, hey, natamani hata nikwambie ukweli. Natamani nikwambie ukweli kaka yangu, hakunaga ubaba hapo. Watoto tu ambao utawazaa hata wewe tu wanaweza kuja kukukataa, ndo hao wa kuwalea. Kaka zangu, mazingira yanatofautiana. Mimi mwanamke naweza nikaingia kwenye maisha ya mwanaume, nikamkuta mwanaume ana watoto, nikawalea wale watoto kwa upendo. Wale watoto watanikumbuka mimi na wataniona kama mama yao. Watanilea, watafanya kila kitu kwa sababu watathamini kile nilichokifanya kwenye maisha yao. Ule mchango nilioutoa kwenye maisha yao hawatousahau. Lakini wewe baba, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, utasahaulika. Kama baba wa damu tu anasahaulika, ndio iwe wewe. Mimi msiseme sikuambia. Mimi ukweli napendaga kuambia ukweli mchungu. Mtajua nyinyi mmeze au mteme. Lakini usikubali kuwa stepfather kaka yangu, usikubali. Kama huyo baba yupo, punguza kiherehere, rudi nyuma, kaa pembeni. Mwache huyo baba apambane ahudumie hao watoto. Lakini wewe ukajitoa eti oh, ukafikiri ndo hao watoto watageuka kuwa wako, shauri yako. Usiseme sikukwambia. Mimi huwa najitoa kuambia ukweli mchungu, na ninajua watu wengi watachukia mimi kuambia hivi. Najua kuna wanaume huko mlishabadilisha mpaka ubini kwa hao watoto. Nyie ndo watoto hao wanajiita ubini wenu. Unaamini wewe unaweza kuja kuwa baba kwa huyo mtoto? Never. Usiseme sikukwambia. Na huyo mwanamke anakudanganya vizuri tu. Oh, mimi nimebadilisha ubini. Jamani we, jamani, jamani, baba wa damu ni wa damu tu. Kataa kabisa huo mtego. Anakupa ubini ili uridhike kujitoa kikamilifu kwa huyo mtoto, lakini utakuwa useless. Na wanawake wanajua vizuri tu anachokifanya. Anajua anakupa huyo mtoto, lakini huyo mtoto hawezi kuwa wako. Anajua fika. Kwa hiyo akimbadilisha ubini akatumia ubini wako inasaidia nini? Damu sio ya kwako. Kaka yangu, damu ndio inayohusisha wewe kuwa baba kwa mtoto. Kama damu sio ya kwako, huyo sio wako. Usiseme sikukwambia. At least hata mimi mama nikilea watoto wanaweza kunikumbuka, lakini wewe baba, usiseme sikukwambia. Baba wa damu tu wanalea watoto wao, wanafanya kila kitu, wanajitoa, wanatoa upendo wao mpaka wa mwisho, wanakopa, wanafanya nini wasomeshe watoto, watoto wakikua wanawageuka, ndio wewe stepfather. Hey, mimi hapana jamani, mimi nawaonea huruma sana. Na sijui kwa nini watu mnakubali kuingia kwenye hii mitego. Na wanawake wengi sana waliona kitu cha mwisho Cha kufanya kwenu ili mjitoe kikamilifu kwa watoto wao ni kuwapa ubini. Anakutapeli kabisa na wewe umekaa hapo, huyu mtoto ubini ni wa kwake. Mungu wangu, Mungu wangu, huyu mtoto ubini ni wa kwangu. Jamani kaka zangu, mnapotea. Hakunaga kitu kama hicho jamani. Huwezi kuwa baba kwa huyo mtoto, huwezi. Hebu amka kwenye huo usingizi kaka. Unajitoa kwa mahela yako yote. Mimi nitakuwa baba kwa huyu mtoto, huyu mama ameniheshimisha sana, ndio maana akawapa ubini wangu hawa watoto. Mama yangu, mama yangu, mimi sijui niwaambieje, ila hii ya leo kwa kweli inaniumiza sana hata napozungumza. Natamani mngekuwa mnaujua huu ukweli mapema, muache hao wababa wapambane na watoto wao. Wewe tu watoto wako watakusahau, ndio hao wakambo. Mungu wangu, hapana. Wanaume, vitu vingine epukeni jamani, vitu vingine acheni. Acheni kujitoa. Unajua wanaume mna upendo wa kujitoa tena uliopitiliza. Uliopitiliza. Unajitoa kwa huyo mwanamke, unafanya kila kitu na yeye ili akufanye ufanye kila kitu kwa huyo mtoto, anaandika na ubini wako. Maskini kaka wa watu, ukikaa unasema mimi ndio baba kwa huyu mtoto. Mungu wangu. Mi leo kwa kweli nimesikitika sana. Ila mngejua kaka zangu, msikubali kuwa baba wa kambo. Yaani mimi siwezi kumshauri mtu yoyote kuwa step father. Siwezi. Kama baba tu yuko hai, labda awe alikufa huyo baba, lakini yuko hai, bado anapumua na anajua mimi nilizaa na mwanamke fulani. Wewe umekaa umerelax na ndevu zako kwa sababu tu huyo mtoto anatumia ubini wako. Hapana kaka yangu, wewe ni useless. Haki ya Mungu tena. Yaani kuna vitu ni vya kijinga. Sitaki kuamini kama wanaume mnaridhika watoto hao kuitwa ubini wenu na mnajua kabisa hii sio damu yangu. Sitaki kuamini. Sijui mnafikeje huko. Sijui mnafikeje huko. Sijui kwa nini hamuoni kama hao wanawake wanawatapeli. Mwanamke anajua mbinu ya mwisho ya kukufanya wewe utoe mpaka roho yako kwa huyo mtoto ni kumpa ubini tu. Yaani mimi mpaka nimecheka, yani maskini. Nacheka kama mazuri. Mwanamke anajua ili nimfanye huyu mwanaume ajitolee mpaka akauke damu zote mwilini ni kumpa ubini. Huyu mtoto aitwe ubini wake, huyu baba atajitoa kwa kila namna. Wanawake wanajua, ndio maana wanafanya hivyo. Haimaanishi wewe ni baba, amka kwenye huo usingizi. Huwezi kuwa baba kwa hao watoto. Ndio maana mimi mara nyingi nimekuwa nikiwaambia hata wanaume hapa kwamba mwanamke akikukatalia wewe kuwa karibu na watoto wako, wewe mwachie, usipambane, hao ni wa kwako tayari. Atajua yeye afanye nini afanye nini, mwisho wa siku damu ni yako tu. Nimekuwa nikiwaambia hapa. Sijui na nyinyi wengine mnakubalije kuwa kina step father. Tena mnachonichosha na kunishangaza, mtu unaongea kwa kujiamini, na huyu mwanamke kwa kuniheshimu akawapa na ubini wangu. Nasikitika sana, yani nasikitika kwa kweli. Mimi imebidi tu nicheke, labda mtanielewa. Ila najua huu ni ukweli mchungu sana. Ukweli mchungu tena zaidi ya mchungu. Najua watu mtakasirika na kuna wengine mtalia mpaka machozi. Yaani wewe kama mpaka sasa hivi unaona umeheshimika sana kwa huyo mtoto kupewa ubini wako, naomba ucheke kwa nguvu mara tatu, ujue tu nimepigwa. Hakunaga kitu kama hicho. Hivi wewe unakujaje kudanganywa kama mtoto? Kitu kinachounganisha baba na mtoto ni damu. Ndio maana wakienda kupima DNA hawakuwahi kuuliza ubini, wanaangalia damu inashabihiana. We mpaka leo umechanganyikiwa na ubini. Mimi huyu mwanamke ameniheshimisha, amempa huyu mtoto ubini wangu, hawa watoto wanatumia ubini wangu. Itasaidia nini kaka yangu? Hawa watoto sio wako. Na ukae ukijua kiasili hao watoto kama sio wako, hata kukataa tu damu zao zinakukataa vizuri. Na ndio maana kuna watoto wanakuwaga waovyo. Mwanamke wako hata kama atakudanganya alizaa mtoto akakuibia, watu wao wanajua kwa njia hii yule mtoto anaanza kuukataa huu ukoo sio wake. Jamani, huku Afrika huku mambo haya yapo, watoto wanakataa ukoo vizuri. Wengine wananielewa vizuri ninachokiongea hapa. Watoto wao wanakataa huo ukoo. Utashangaa mtoto anakuwa mwizi, mtoto anakuwa tapeli tapeli, mtoto anakuwa jambazi, mtoto anakuwa ashikiki, mtoto wa kike ni muhuni, mtoto wa kike anaolewa anaachika, yani anafanya vitu vya ovyo ovyo vinavyoashiria huyu mtu kuna kitu kinamnyima utulivu. Damu ya baba inamdai mtoto wake. Kaka zangu, kaka zangu, ni nini kinawadanganya nyinyi mnajidanganya na ubini? Kama uko wewe kaka yangu ambaye umenyang'anywa mtoto sasa hivi amepewa baba mwingine na ubini, wewe jipige pige kifua, cheka tu, mwachie apambane huko. Hawezi kuwa muhimu kama wewe. Na yeye mwisho wa siku atakuwa useless. Hata wewe ungemng'ang'ania huyo mtoto utakuwa useless. Jamani, angalieni, yani angalieni ukweli, tuambizane tu ukweli. Hata kwenye familia tunazoishi kwa upendo na wazazi wetu, bado sisi hatuwathamini akina baba kama akina mama. Yaani akina mama ndio tunawaona wa maana kuliko hao akina baba, pamoja na kwamba wote wamejitoa kwa usawa kutulea. Kuna watu tumelelewa kwenye familia zenye upendo, tumekulia kwenye familia zenye upendo, lakini leo hii ukienda kwa baba yako unampa 20,000 akanywe pombe apoteze huko, lakini mama unampelekea kakitenge.
Mama akijifunga kitenge anasema kitenge aliniletea mwanangu. Baba yako umnunulia hata shati. Baba yako hujawahi mpelekea kiatu. Jamani, hivi vitu ninavyoviongea ni ukweli na ninaongea ili kuwafanya muelewe. Hakunaga kitu kinaitwa baba wa kambo ukawa baba. Yaani nafasi ya baba ilishagoma kabisa kwenda kwa mtu mwingine. Hata baba mtu mwenyewe damu anaweza akakataliwa. Ndio wewe step father. Mungu wangu, mimi sijui niwaambieje. Lakini mimi mama, nyie msijilinganishe na sisi wanawake. Mimi mama nikamlea mtoto kwa upendo atanikumbuka jamani, tuwe wa kweli. Pamoja na kwamba ndio wapo wanaosahau, lakini walio wengi wanakumbuka. Tunawaona wengi sana huku wanasaidia mama zao wakufikia. Na mtu anakiri wazi, huyu mama alijitoa sana kwa ajili yangu, alinionyesha upendo, alinilea kwa upendo. Bado mtoto huyu anamkumbuka huyu mama. Lakini wewe baba, hey. Haya, shauri zenu. Shauri zenu. Sijui kwa nini vitu vidogo vinawashinda kutatua. Mwanamke anakaa chini, anapiga hesabu, anaona kabisa huyu mtoto wangu nisipokuwa makini atabaguliwa. Cha kufanya hapa ni kumpa ubini wa huyu baba ili huyu baba anavyolea alee akiwa na moyo wote. Ujitoe kila kitu mpaka ukonde kwa ajili ya huyo mtoto. Sio wako. Sio wako, hakuna kitu kama hicho. Wanaume, mimi sitokushauri wewe kuwa baba wa kambo, ila mwanamke kuwa mama wa kambo naweza kumshauri vizuri tu, kwa sababu watoto huwa wanakumbuka fadhila za mama kuliko za baba. Yaani huu ni uhalisia kwenye jamii yetu. Baba hawezi kukumbukwa hata akiwa tu baba mzazi, anasahaulika. Wewe na ndevu zako unafika pale ni step father. Hao watoto wana baba yao. Wakati mwingine baba yao anataka kuwahudumia hao watoto. Mwanamke anajifanya mimi siwezi na kuheshimu sana wewe, akae mbali na maisha yetu. Mungu wangu. Na wewe unasema huyo mwanamke anakuheshimu. Mungu wangu, kaka hapana, mwache huyo baba ahudumie watoto wake. Kaa pembeni, fanya maisha yako, kula bata. Hiyo pesa nenda hata out huko ukatembee kaka yangu. Unang'ang'ana, unafanya kila kitu, utakuwa useless. Utakuwa bora uhangaikie watoto ambao ni damu yako, hata wakikugeuka ni wako. Unahangaikia watoto sio wako, na wana baba yao yuko hai anapumua, tena anataka kuwahudumia watoto wake leo kesho, na wewe umekazana na huyo mwanamke. Usikubali, usikubali, mimi ndio nitabeba kila kitu. Mungu wangu, Mungu wangu, mnatoa wapi hizo nguvu jamani? Yaani leo mimi nimeongea, yani nimeshangaa, yani hapana. Hapana, wanaume jiongezeni. Vitu vingine ni vidogo sana, vitu vingine ni vidogo, sio vya kuwashinda. Tumieni akili. Hivi ubini ni kitu gani? Ubini ni kitu gani? Ubini tu ndio unakuchanganya wewe. Unaamini hawa watoto ni wangu. Hapana, sio wako kaka, sio wako. Ukweli unabaki pale pale, hiyo sio damu yako. Ukae ukielewa sio damu yako, na hata wakipata tatizo wewe huwezi ukawasaidia, mpaka baba yao wa damu ndio anaweza akawasaidia. Kuna matatizo wewe hutoweza kusaidia kwa njia yoyote, kwa sababu sio watoto wako. Mpaka baba yao awepo ndio anaweza kufanya vitu fulani, vitu ambavyo wewe huwezi kufanya, matatizo ambayo wewe huwezi kusaidia. Hawa wanawake wanakuja kwenye maisha yenu, wanawafanyia manipulation, wanawachezea kama watoto. Unakaa unajisifu kabisa, mwanamke huyu ameniheshimisha, mwanamke huyu sijui nini, akaamua mpaka kuwapa ubini wangu. Yaani wewe huoni ni upendo wa ajabu? Haya, mwenzako anajua kabisa alichokuja kukifanya hapo ni kitu gani. Ni wewe tu ndo uelewi, ila yeye anajua anachokifanya. Mchezo mzima anaujua kwamba amefanya hivyo kwa sababu ya kupambana watoto wake walelewe. Anachotaka ujitoe kwa hao watoto kikamilifu, ufanye kila kitu kwa ajili ya hao watoto, watoto wake wasikose kitu. Ndio maana anatumia akili kubwa sana kukufanya wewe uwapende hao watoto. Na njia nyingine anayoona itakufanya wewe uwapende hao watoto ni kuwapa ubini, kwa sababu bado umelala kwenye akili ya kuwaza ubini. Hey, mi shauri zenu jamani, mimi jamani, shauri zenu. Vitu vingine mimi nawaambia ni vyepesi sana, kodi nyingine ni nyepesi sana, sijui kwa nini zinawashinda. Sijui kwa nini zinawashinda. Mimi nilisema achana na huyo baba, mimi nitahudumia mwenyewe, uwezo mimi ninao. We kaka, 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 hizo pesa mpe hata mama yako, mpe hata mama yako. Kula maisha. Unateseka, hulali, unawasomesha international school, sijui unawalipia ada za gharama, unawapeleka nje ya nchi kusoma, unawafanyia kila kitu, utakuwa useless. Mimi msisemage mimi siwaambii jamani, mimi nawaambiaga kabisa, na mnajua hivi vitu vinaniponza. Na tukanwa, nafanywa kila kitu, lakini bado naongea, lakini bado kuna mtu huko anashangaa shangaa, bado ni step father, bado ameng'ang'ana na watoto wa watu. Watoto wa watu ni wa watu. Unajua kabisa hawa ubini wao ni fulani, unajua kabisa wanavyozaliwa sikuwepo, unang'ang'ana, mimi wamepewa ubini wangu, shauri yako. Na nimerudia rudia kuongea ili uelewe. Hakunaga kitu kinaitwa baba wa kambo ukaja kuwa baba. Hakunaga.
Mimi mwanamke nimekuzidi we parefu sana. Mimi nikiwalea watoto kwa upendo kikamilifu watanijali, sio wewe. Wewe baba, hata kwa watoto wako wa damu tu wenyewe wanaweza wasikuthamini, ndo wawe wa kambo. Jamani, hebu amkeni kwenye huo usingizi. Kaka zangu, usikubali kuwa step father. Kama umempenda mwanamke mwenye watoto, mimi sikatai, ni upendo, umempenda, umechagua, lakini kaeni mdiskasi hao watoto au huyo mtoto uliyemkuta naye itakuweje. Kama kuna nafasi ya huyo mtoto kuweza kwenda kwa baba yake, mwache aende. Kama huyo mtoto baba yake anamhitaji, mwambie mwache ampeleke huko, mwache ampeleke kwa baba yake. Na kama anaweza kukaa na wewe lakini akawa anaendelea kuhudumiwa na baba yake, mwache ahudumiwe. Na kama unaona huyawezi, suluhisho la mwisho, usioe mwanamke mwenye mtoto au watoto kama unaona huyawezi, kwa sababu kwa vyovyote vile huo wivu wako utakufanya uteseke juu ya watoto ambao kesho watakuja kukuona wewe ni mwenda wazimu. Watakuona wewe umechanganyikiwa kwa sababu baba yao alikuwepo. Kilichokuwa kinakufanya wewe unajitoa sio kiherehere, ni nini? Utasikia kabisa wengine wanakwambia walikuomba. Nilisikia lini hapa katikati hapa huko Kenya huko kuna mtoto ametoka kwenye media anaongea kabisa, anasema alilelewa na baba mpumbavu, halafu ni baba yake wa kambo. Ndio nikasema jamani, kuwa stepfather haifai. Acheni vitu vingine viwapite wanaume. Hivi vitu havilingani. Mimi mwanamke hata nikikukuta wewe na watoto, mimi nitakaa na hao watoto watanithamini, lakini sio wewe. Sio wewe kabisa, sio wewe. Wewe hata watoto wako wa kuwazaa wa damu kabisa wanakugeuka. Ndio iwe wa kambo, watakukumbuka kwa kipi? Kwa kipi kama hata watoto wako mwenyewe wanakusahau? Kaka zangu, jioneni huruma, ifike hatua na nyinyi mjionee huruma, ifike hatua na nyinyi mjifikirie. Sisi wanawake ni matapeli, tena matapeli, matapeli kweli kweli. Ninapofanya langu, ninapotafuta faida kwa upande wangu, nitafanya chochote kile ili kukuchanganya wewe. Wanawapa ubini hao watoto ili kukufanya wewe umlee huyo mtoto kikamilifu, ujitoe kwake ukidhani wewe utakuwa baba kwake, lakini wewe sio baba. Huo ndio ukweli. Kaka zangu, mimi shauri zenu kama mjanielewa, mimi naenda zangu, kwa sababu hamchelewi kuja kusema oh, unarudia rudia maneno. Ujumbe wa leo ndio huu. Kama sindano imekupata kaka yangu, zinduka. Hao watoto kama ulikuwa unaamini ni wako, nakwambia sio wa kwako. Baba yao yuko hai, unamjua kabisa. Hakuna kaburi uliliona la baba yao, baba yao yuko hai. Watoto hao sio wa kwako. Hao watoto wakipata tatizo kesho na kesho kutwa, huwezi kuwashughulikia wewe. Hiyo ni damu ya watu kaka yangu. Amkeni, amkeni, acheni ujinga.